Bana, leo nimepost kipande kimoja kile cha wimbo wa Power. Diamond namna ilivyokuwa anamfundisha Mbosso kupita kwenye melody, ana rekodi, anamwambia pita hivi, nenda hivi, weka hivi, weka hivi. Kusema ile nashukuru kiongozi ni kitu kizuri, Sio kitu kibaya.
Kitu kizuri.
Umeelewa vizuri? Kumbuka huyu mtu anamtengenezea hit huyu wa Mbosso wakati tayari kashatoka kwenye lebo.
Kwenye lebo.
Angalia hiyo roho. Angekuwa mtu mwingine angekuwa na chuki, hawezi kukupa hit, angekupa hit ya nini?
Barnaba anajitegemea, lakini anampa.
Lakini Barnaba anajitegemea, arudisha hata shilingi 10 kwenye WCB, lakini anampa hit. Barnaba anapata mahela, anazunguka. Na unamjua Barnaba talent yake ni kubwa sana. Anachokuwa nakitaka Barnaba ni booster tu, boop, kipaji kinaonekana. Umeelewa vizuri? Na ndio hivyo hivyo wasanii wote wawe na shukurani. Umeelewa vizuri? Na leo niliposti hiyo wimbo wa Power. Kama kijana atajaribu kujibu, nitamuonesha namna alivyokuwa anafundishwa kuimba tena wimbo wa moyo. Moyo na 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 sidai. Oh, paka konzi alipigwa. Kwa namna ya kufundishwa vitu.
Diamond alimtia konzi.
Sasa tulia, akileta unana. Mimi unajua mimi vitu vyote ninavyo.
Sipo hapa kumvunjia heshima Diamond na sipo hapa kudharau maneno ambayo ameongea Baba Levo. Natamani ifikie hatua, kwa sababu Diamond ni rafiki wa Baba Levo, ni chawa wa Baba Levo. Natamani ifikie hatua Diamond aanze kuwa anatafuta njia nzuri ya kuongea na Baba Levo, kwa sababu itaenda itafikia stage tutaamini au mimi nitaanza kuamini anachokiongea Baba Levo ni taswira ya Diamond ambayo ipo nyuma, ambayo yeye mwenyewe anashindwa kuileta mbele. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mara kibao tumeshuhudia Baba Levo akiongea vitu ambavyo vinakuja vinatokea. Sijui umeelewa? Yaani Baba Levo alisema Mbosso sijui ameondoka Wasafi sijui nini, na baadaye ikaonekana kweli Mbosso ametoka Wasafi. Baba Levo ndio aliyeposti kuhusiana na Lavalava, na baadaye akaonekana Lavalava hayupo Wasafi. So hata hivi vitu vinavyoongeleka kwa mtu kama mimi ambaye nilikuwa Wasafi, na usisahau mimi nimetoka Wasafi, sio kwamba nina mwaka na muda mfupi. Kwa hiyo hiki kitu pia wasikisahau. Yaani mimi nimetoka Wasafi hivi karibuni. Kwa natamani ifikie hatua Diamond ajaribu kutafuta njia ya kuongea na Baba Levo, amuelezee, amueleweshe, sababu ni timu, asiwe mtu wa kupeleka vitu front. Siwezi kulijibu hili swala kwamba Diamond kaandika asilimia 50 ya wimbo wa Power. Hapana, naweza nikasema hapana, hajaandika asilimia 50 ya wimbo wangu wa Power. Lakini natamani siku Diamond mwenyewe akija kusema hicho kitu nitakielezea. Yaani nikija kukutana na sehemu Diamond anasema nimeandika wimbo wa Power kwa asilimia 50, mimi nitajibu. Lakini kwa sababu kaongea Baba Levo, Baba Levo ni mwenyewe anasema ni chawa Diamond. Kwa siwezi nikamjibu Baba Levo kwa sababu nitakachokijibu kinaweza kikakaa kwenye njia mbili. Nimheshimishe Diamond au nimdisrespect. Kwa siwezi kufanya hicho kitu. Ila ikitokea siku Diamond amekaa sehemu anasema nimeandika wimbo wa Diamond wa Mbosso asilimia 50, nitajibu.
Kaandika asilimia 50.
Theluthi zinazopata ya filmia, mjusi ukuta rasta na muparamia. Niulizeni, niulizeni, napataje unene? Maamri ya posheni wa mafuta senene. Amkeni unganeni, vikaoni mseme, kuku wangu yu mgeni, nitamfunga na kengele. Pawa, pawa, naishi wa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishi wa pawa, pawa, pawa.
Hapo kuna kimesikia hiyo ile melody. Hata kwanza kwa ukiita kwa maneno ya baba kile kile melody tupu tu.
Ah, sawa.
Mpe mtu melody. Hata mimi sipendagi melody ikija na neno kwa sababu
Mjusi theluthi zinazopata ya filmia.
Asina na nina na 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 nina uma nini na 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 ni ana na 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 ni wabi na ya.